Genda ulole wacha.
Mkuu, mkuu, mambo yameharibika mkuu. Mambo yameharibika mkuu.
Wacha! Umekwisha kosea mashalaiti.
Nisaidie mkuu. Maisha yangu yako hatarini.
Hakuna kitakachoharibika kama utafata nitakayokuambia.
Napoteza mali zangu mkuu.
Kwenye wale waganga wakali kalimo, wadali dalimo, na mimi nimo nimo, wananiita Kanyenye.
Ndio. Nisaidie mkuu.
Yule kijana aliyekuwepo mule ndani mwako inatakiwa uawe.
Ndio. What? Mkuu, yule ni rafiki yangu mie.
Hakuna njia nyingine tofauti na hiyo, vinginevyo
Nisaidie mkuu.
utateketea kuanzia wewe mpaka yeye.
Kwani hakuna njia nyingine mkuu unaweza kanisaidia?
Hapana, mizimu na majini imekwisha kataa.
Nisaidie mkuu. Nisaidie mkuu, maisha yangu yako hatarini. Maji imenifika shingoni.
Fanya kitu kimoja, mchukue yule kijana kisha kamfungie kwenye chumba cha siri. Genda ulole baba, genda ulole. Mizimu ya Didi wa Dwa. Kanyenye kina Kanyenyera. Wakina Ngoroweka wote wamekataa kabisa kufanya kitu kama hicho.
Nisaidie mkuu.
Nenda kamfungie ndani yule kijana.
No.
Naam, mke wangu.
Yaani wewe mbona uko bize na simu sana kuliko hata mimi? Yaani hadi unanisahau jamani.
Mke wangu, nilikuwa naangalia angalia tetesi za usajili. Si unajua si watu wa mipira kipindi kama hivi.
Mbona umeleta huko haraka haraka huku na mtu kwa nachiti naye?
Hapana jamani, lazima nikusikilize. Hebu nione. Wewe mwenyewe unanijua mimi. Unaona?
Mm.
Salama wa kutosha. Waga uniamini mpenzi wangu?
Kumbe kweli.
Hmm?
Eh,
Ni mtu anagonga huko.
Pita.
Karibu. Ah, Sheikh Simba.
Kaka Poda. Ah, kwema kabisa.
Salamu alaykum. Wema, alhamdulillah.
Shem lake.
Karibu.
Asante mambo.
Karibu sana.
Kwa mambo.
Ah, mimi nipo gudi kabisa sijui wewe.
Mm. Da, karibu sana ise.
Karibu.
Ah, kaka huwezi amini nimetoka huku nakimbia mbili niweze kukuwahi.
Kwani
Unajua ile simu yako nipigia wa Simba John na shida na wewe haraka haraka.
mm.
Yaani nakuja niko mbio kinoma nimetoka huku kijioni kuna watu.
Sema mdogo wangu nawe bana. Wewe una mapepe sana. Nimekwambia panda boda. Unakuja unakimbia unakimbia, ukijikwaa ukianguka huko.
Basi ile kauli ya kupanda boda sijaisikia.
Aha.
Ah, kaka bila shaka nimeitikia wito.
Karibu karibu sana ndugu yangu. Nimekuita hapa kwa sababu wewe ni familia yangu.
Ndio.
Mwanangu mwenyewe. Unadhani unaelewa hilo.
Eh, kama kawaida blaza sasa je?
Bana, mimi sina mambo mengi sana. Kuna kitu kimoja nikasema ngoja nimshirikishe ndugu yangu. Mimi na safari kidogo.
Yeah.
Nachomoka kama siku mbili hivi au moja. Sasa unajua siwezi kuacha nyumba peke yangu.
Ah, hili mjengo.
Kama unavyoona hivi hatuna wapangaji. Nipo tu mimi na mama watoto wangu hapa. Sasa nyumba nzuri ibaki na mtu, ndio maana nikabidi nikuite wewe hapa, kwa sababu wewe ndio ndugu yangu wa karibu.
Limeisha kaka.
Eh, ndio.
Hilo limeisha.
Sawa sawa.
Eh? Ah, siwazi yani si unajua?
Mambo yako umeanza bana. Una vituko wewe.
Ondoa yani mwezi, miaka utaikuta nyumba ipo salama kabisa.
Eh. Bana, karibu sana, jisikie uko nyumbani kuanzia muda huu hapa.
Ah, asante asante. Mm.
Mimi mwenyewe hapa nipo katika preparation ya safari. Shaandaa vitu vyangu nini hapa, shafika jioni. Unajua sasa hivi kuna magari ya jioni hapa.
Mm. Mm. Don't worry.
Naingia mkoani mara moja.
Don't worry.
Okay.
Haina shida. Ah, shemu lake kidogo inaenda kupanda.
Sawa. Yeah.
No.
Naam.
Ngoja niachie.
Niko jikoni.
Aya, ni kama ulijua kabisa.
Sawa sawa. Na usiondoke mpaka upate chakula kwanza.
Hapo penye stoki. Huu mguu wa heri.
Upate chakula cha pamoja bana.
Shem, nipikie sasa cha miezi miwili mitatu.
Ana vituko huyu. Sasa ndugu yangu bwana Simba, kama nilivyokuambia na kuachia nyumba, ina maana kwamba wewe ndio utakuwa baba mwenye nyumba kwa kipindi ambacho mimi sipo. Ina maana mpaka kukuachia mimi wewe nyumba na kuamini, na naamini kuwa kila atakachokwambia kuhusiana na hii nyumba sitakikuta sehemu yoyote wala kukiona sehemu yoyote. Unanielewa?
Nakuelewa kabisa bwana.
Hii nyumba, sharti la kwanza, kwa kipindi ambacho sitakuwepo mimi, hakikisha asiingie mwanamke yoyote. Sharti la pili, umekiona hicho chumba, asiingie mtu yoyote yule humo hicho chumba unakiona. Sharti la tatu, ni kibuyu hapo mbele, hakikisha asiguse mtu aina yoyote yule, isipokuwa mimi mwenyewe mhusika. Nakuomba uzingatie hayo.
Sawa sawa blaza, mimi nimekuelewa, nimetuliza kabisa masikio yangu kwa umakini na nimekuelewa, lakini shida ni kitu kimoja kuhusu mimi nalala hapa au sebuleni?
Hiyo chumba cha kulala kile pale kushoto, kisebe ya utatumia kwa matumizi yako mengine, TV, vitu vingine.
Ah, humu hivi first room.
Kuwa huru, jisikie uko nyumbani.
Limeisha hilo hapa, umemwacha mtu salama kabisa
Kuwa huru, jisikie uko nyumbani, ila zingatia niliyokuambia.
kaka. Kuhusu ondoa wasiwasi, ondoa shida kabisa,
Tuliyozungumza yaishie humu humu.
limeisha.
Umenielewa?
Don't worry.
Okay, tusubirie chakula hapa, tupate chakula cha pamoja.
Ile bwana, yani ukiliona kwa nje jinsi ilivyo livyo, kumbe linakaa ndani pazuri kabisa yani. Ha. Ah! We kuweza jumba lote ili mtu lale peke yako. Inaingia kwenye ka kichwa. Ah, vitu vya Kichina hivyo. Safi. Ah. Ah. Hmm? Wiki mbili. Kwa nikiamka tu asubuhi ni tap tap tap. Ah, yaani jamani. Huyu bwana si angesema tu anakata kama ni mwezi mzima huko. Nakuwaje wiki mbili, siku mbili? Wakati amenikamia yani. Ah. Ah. Watu wana enjoy, wanaohola. Mm? Mwantumu. Mwantumu. Mwantumu wangu wewe. Karibu kwenye bustani uje tu enjoy. Kwenye likasiri au hekalu. Ni sebleni chumbani, sebleni chumbani. Kazi kazi. Yaani leo nahakikisha najiua. Mwantumu, twende kazi. Mwantumu. Kitu hicho. Mwantu.
Baby,
Mambo.
poa, mambo.
Fresh, uko wapi saizi?
Niko nyumbani, nitakuwa hapa sasa.
Ah, sasa sikia. Fanya ujiandae, ujitengeneze, ujiscrub, uje ukiwa kwa yule rafiki yangu yule Podakani, si unapajua?
Yule mrefu yule.
Huyu huyu kama ulikuwepo. Sasa sikia hapa, kaniachia bonus ya wiki nzima kukaa kwenye mjengo wake.